Wote anipao Baba sitawatupa nje kamwe. Wote anipao Baba sitawatupa nje kamwe. Wote, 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 wote anipao, wote, wote, tena wote sitawatupa, wote, wote, yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje. Yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Yeyote ajaye kwangu mimi sitamtupa nje. Yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Yeyote, oh, sitamtupa. Yawe, Yawe, yeyote, oh, sitamtupa. Yeyote,
Baadaye Mungu akamponya,
And again, after all that, God healed him.
akaambia hao wenye hekima waliokuja kumshawishi hapo, wanaona wanamfundisha, kumbe wanamhukumu.
So he told these wise people who had come to convince him. So maybe they thought they were teaching him and they were just judging him.
Haya, akawaambia wao, haya, tafuteni hizo ng'ombe saba hapa, mje nazo hapa,
So he told them, now look for those 7 cows. You bring them here
mtoe dhabihu hapa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea nyinyi, nami nitamsikia yeye, maana katika yote mliozungumza hakuna aliyenena maneno yaliyonyoka mbele yangu kama mtumishi wangu Ayubu.
so that you may offer, give an offering. And my servant, Job, will pray for you, and I will listen to him. Because of all of you who have spoken, there isn't anyone who has spoken a word that was straight before me, like my servant Job.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nyote, yote mliosema, Bwana Yesu asifiwe sana, yote mliozungumza, hakuna aliyenena maneno yaliyonyoka mbele zangu kama mtumishi wa Ayubu alivyosema.
All of you, all of you who spoke, amen. All that you spoken, there isn't anyone who spoken something that was straight before me, like my servant Job.
Kwa hivyo mimi nitamridhia yeye, yeye ndiye atakayewaombea nyinyi, nami nitawasamehe
So I'm going to listen to him. He's the one to pray for you, and I'll forgive you
na kuachilia maovu yenu.
and pardon your evilness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakaja kweli, wakatoa dhabihu, Ayubu akawaombea, wakapata msamaha, na baada ya wao kusamehewa, Ayubu akaponywa, akarejeshewa uzima wake mara mbili ya vile alivyokuwa,
So they came before him, they gave some offering, and Job prayed for them, and they got their forgiveness. And after that, after the forgiveness, Job was healed, and everything was returned to him, double times as he had.
akapewa ngozi kama ya mtoto mchanga.
And he was given a light skin like a baby girl.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akapewa ngozi kama ya mtoto mchanga.
And he was given a child skin like a baby.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaongezewa na miaka, akawaona watoto wake
And he was given some more years that he may see his children double times the way they had before.
mara mbili ya vile alivyokuwa nao. Miaka 140 akaishi tena.
For 140 years, he lived again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya mateso yale yote, miaka 140
After all the tribulation happened, another 140 years was added to him.
aliongezewa Ayubu. Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Mungu alisema katika yote mliozungumza
Because God said, from all those who have spoken, there isn't anyone who has spoken a word that was straight before me, like my servant Job.
hakuna aliyenena maneno yaliyonyoka mbele zangu kama mtumishi wangu Ayubu. Kwa hivyo toeni hiyo dhabihu, alafu mtumishi wangu Ayubu atawaombea, maana nitamrudia yeye,
So you give that offering, and again, my servant Job will pray for you, because I am the one who is going to listen to.
kwa kuwa katika yote mlioyazungumza hakuna aliyenena maneno yaliyonyoka kama mtumishi wangu Ayubu.
Because from all those things which you have spoken to him, there isn't anyone who has spoken a word that was straight like my servant Job.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.